Chefu. Yaani anatoka piskali na kuja jitu kama baskeli sura yake. Jeusi kama limetoka motoni leo vile lione. Bichwa hilo.
Mwanangu bichi boy unajionaje kwani? Wewe fahamu muone au sio? Yaani unakaa dake punch hapa mbele za watu afu unajitamba au sio?
Namuogopa Punch. Punch nani? Punch yenyewe kashapata demu. Yule mtoto anatakiwa aondoke pale kwao ili Punch amuingize yule chura. Kwa hiyo anataka kuishi na wewe au?
Yeye sikia kwa kitu moja. Punch anakuja kufanya kitu kibaya sana. Wewe fanya muone ni fanya vitu vyako kwa siri ila mimi nakuja kumwambia, mimi nakwambia ukweli. Nifanya wewe chao au sio? Mimi nakwambia. Shamba.
Hey. Umetoka mtihani wa math unaingia physics. Mbona kivumbi leo? Sasa nitaishije maskani? Au nisitokee leo? Ila nitamwomba msamaha Punch atanielewa. Haya mapenzi tu, Punch yenyewe mchumba, yenyewe ana demu. Niondoke.
Oya we usinitishe bwana, ni mwenye kicha. Eti kisa ulitoka naye nikuogope bwana. Shambi wa kutaki ila bado una force. Udugu umekataliwa kavipi? Wenu tu.
Punch bwana alivyokuona mwanangu. Yaani kama sasa tunajua mwanangu umesema kama zali unajua. Ila sikia mwanangu Chaupepo kwa kutambazia kinoma noma mwanangu, yaani kakutukana sana kwa mtaani. Alafu isitoshe Chaupepo kamtongoza mdogo wako. Kwa macho yangu nimemuona nikamwambia Chaupepo, huyu si mdogo wa Kipanchi mwanangu. Alafu isitoshe mdogo wako anasoma mwanangu, ana study wewe pale, atakuja kumharibia life yake. Mimi nakwambia tunajua mwenyewe haueleweki hapo. Kapuku ulimwengu upo huko. Akimharibia life yake nadhani itakuwaje? Wewe unapambana kwa ajili ya mdogo wako hapo unakuja kumharibia maisha. Mimi nakwambia mdogo wako anafeli sana mwanangu. Nimemwambia wewe cha Panchi sijui nini, nikamwambia baridi mwanangu, ile nakumwambia Panchi mwanangu. Taifa ndio izamisha kufikishia hapo.
Kwa hiyo siku hizi Chaupepo kajiunga micharazo. Kila anapokaa kunicharazia mimi sio. Madili mangapi nampa ni. Kwa hiyo mimi siku hizi anaona mimi snitch sio? Sasa sikia mwanangu. Mimi ripoti zake nyingi nishazikamata. Kitakachofuata sasa hivi Chaupepo itakuja ni hukumu tu kwa upande wake, kwa sababu naona respect sasa imekuwa ndogo sana. Alafu anapomfuatia sister wangu kama hivyo, afu anasoma ujue. Mimi napiga dili za hatari zote kwa sababu ya sister wangu. Alafu mwisho wa siku anakuja na mtongoze maji ya maribie future yake. Kitakachokuja ni vita mwanangu ya ukoo kwa ukoo mwanangu, katika vijiwe mwanangu.
Ila mwanangu,
Ila sikia mwanangu, ila fresh so case wa nini? Kwa sababu ripoti zake ninazo, mimi nitalifanyia kazi.
ila sikia mwanangu. Yes, kuelewa leo. Kibegi cha nini? Kina mali nini? Mtu gani basi kama mali?
Kindamba, hebu tusikilizane mwanangu. Kuna mambo mengine ya kuyafuatilia, alafu mengine sio ya kuyafuatilia. Hii issue itakuja kukuponza mwanangu, kausha mwanangu.
Ila bali mwanangu tutasoma na baadaye.
Ni mtoto wa Uswazi, ndo rais wa kitaa. Ni mtoto wa Uswazi, oh, ndo rais wa kitaa.
Kaka, samani kakaangu, kama nakufananisha hivi, kuna sehemu tuliwahi kuonana eh?
Hebu nikumbushe ni kwa sehemu gani?
Tulikutana mitaa fulani hapo kati, ulinipushi.
Ah, nimeshakumbuka. Kumbe ndio yule sister ambaye tulikuwa tumepishana hapa tukakumbana.
Eh.
Na vipi, mbona uko kitaa cha kwetu?
Nimepanga tu hapo mitaa kati, kwa hapa niko tu matembezi hivyo tu.
Basi poa, unaonekana ushakuwa mwenyeji wa kitaa hiki. Tutasomana basi baadaye, mimi ngoja ninge maskani.
Ya, nachana hii mistari mashabiki wapo mbali na hizi zangu freestyle. Hapo nimetoa boko hapo. Nachana hii mistari mashabiki wako mbali na hizi freestyle naziona za piskali. Kwani kibange hapa kwenye sikio. Alafu Kibiriti kipo wapi kibiriti? Na bangi yangu imeenda wapi? Bangi yangu iko wapi? Wao, je, msimchezee mchezo nyewe wachawi. Ah! Kumbe yapo. Kwa majina naitwa Mr. Chaupepo. Mtaalamu wa kupokea na kusambaza habari zisizonihusu. Ukipenda nitembea mtaa, yani street gospel. Na vipi? Mbona kama ni mgeni kwenye taswira yangu? Afu kama nimewahi kuona hivi. Una maneno gani unataka unipe? Au unataka unipatie umbea, eh? Mtoto akishua unaonekana kabisa.
Natumaini uko poa. Bila shaka una ukaribu sana na Panchi wewe.
Ni muni mwenzangu, yani mkuu wa gang.
Hivi katika ukaribu wako wewe na Panchi, hujawahi kumuona akiwa na begi?
Hapana, sijawahi kumuona begi na sitowahi kuja kumuona nalo.
Sasa basi, Panchi analo hilo begi na ninalihitaji. Endapo ukifanikiwa kunipatia hilo begi, nina zawadi yako nono sana.
Unasema kweli kuna zawadi? Kwa hiyo zawadi unanipa kabla mimi kukupatia begi au nikishakupa begi ndo unipe hiyo zawadi?
Ukifanikisha kulipata, kuna zawadi yako nono.
Ah, nenda. Usije kunijazia nzi bure hapa. Nenda.
Zehoda, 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 impossible. Zehoda, Zehoda, impossible. Zehoda, Zehoda, impossible. Zehoda.
Mwanangu vipi? Mbona sielewelewi hapa maskani imepoa nini? Hamna watu wengi.
Wangu maskani mwenyewe sielewi kabisa. Yaani mpaka nafsi yangu inakuwa nzito kuja maskani siku hizi. Maana hapaeleweki mambo yani hayaeleweki. Hivi wewe unavyohisi kitu gani kinachoendelea hapa maskani ambacho sisi tukijui?
Ndio mwanangu ambaye kitu. Unajua mambo kaka maskani sana haya ndio kutokea vitu vibaya ujue. Tukutana na maskani tukibebwa hapo juu watu aje kututoa. Unajua Panchi yenyewe mambo yake mengi. Unaanguka babaya hapa wewe wazee wamekuja ghafla. Tunakamata mwanangu naongeze tu selo afu nakuwa zesheni kibao tunaelewa mwenyewe vipengele hivyo.
Wewe unavyoona kama Panchi sasa hivi kama kidege. Hakitui sehemu moja, hakitulii. Dakika mbili kaja, dakika mbili kapotea, dakika mbili kaja, dakika mbili kapotea. Yaani mpaka nashindwa kuelewa, unajua Panchi mambo yake, issue zake, unajua dili zake anazopigaga. Mimi nahisi tukasharibu yule. Hapo kuna msala. Na hapo tukae mguu ndani, mguu nje. Tutakatutia pila hapo ujue.
Hiyo na Panchi bwana tabia yake unamjua kabisa. Yule mgomvi mgomvi labda akampiga mtu kisu cha macho unajua. Kueleweke. Sasa sikia mwanangu pangilie.
Hii ni hit kwenye hit, uko ipoi mzee japuna masikio, ila maisha hatu boy boy
Mimi kuna shongo na kuifanya hapa. Kwa hiyo baadaye nageuka tunajua. Wewe nageuka tutaonana baadaye mwanangu. Maana tunajua maskani nyama maisha yote hapa.
macho kwenye cash nileteni hizo business. Baada kutukuza mitaa tukaipa jina Mina ZIZZOPUNCH pamoja na Blaza Mina. Nyi mlipokuwa mmekuwa kwa kukuzwa, ila mi nimekuwa kwa kuwa nimejifunza, maana baba
Hello boss. Ya, nimeweza kufanikisha kupata sehemu ya makazi. So hivi karibuni nitaweza kuianza kazi yako. Also, nimeshafahamu yule kijana anapatikana wapi. So tarajia tu majibu mazuri kuanzia sasa na kuendelea.
Basi unatakiwa kuwa makini, maana huyo mtu asije akawa ni hatari kwa upande wako.
Sawa.
Zehoda, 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 impossible. Zehoda, Zehoda, impossible. Zehoda, Zehoda, impossible. Zehoda, impossible.
Sasa mwanangu vipi atapigwa gani hizo mwanangu mpaka unanimwagia bangi yangu mwanangu, unajua bangi shilingi ngapi hapa? Hao ndio steam zangu mwanangu. Ndio piga kisu cha shingo sasa hivi watu wanaona wabaya mwanangu. Nini sasa?
Wamasai wanasema stay down. Unajua nilikuona sana muda mrefu Umestay hapa, ila nikaamua kwanza nikusurprise kwa maana nina dili nimekuja nalo, dili la hela, dili kubwa. Oya, unakumbuka kuwa niliwahadisia kwamba Punch amepishana na mtoto mkali. Sasa yule mtoto kanifuata mwenyewe, mwana sijui kanielewa. Yeye alipokuja pale kuna dili kanipa mwanangu kwamba Punch ana begi, tulifuatilia tukilipata tu tukampelekee, afu anatupa mshiko mnono. Sasa nimekaa nimefikiria, nimesema mwanangu kindamba hela hana, ngoja nimfuate. Ndio nikaamua kufuata mwanangu.
Mtulia kwanza mwanangu. Naongea kwa serious au namna gani? Unajua mimi nyumbani shafukuza na sina hata sehemu ya kukaa na sehemu ya kuishi unajua. Hapo mimi sielewi, mimi sina hata hela hata kidogo mwanangu. Kama hiyo ishi napiga tupige kweli msondo. Hiyo hela kwanza kuga hapo hapo kwanza kazi.
Ili wangu ni la kweli, mimi sije kukutania wala kukudanganya. Kwa hiyo unachotakiwa hapa sasa hivi ni utoe mguu wako na hiyo miwani yako kama kobe mzee, unatakiwa tuondoke sawa, ila miwani yako vua, inaniaibisha. Mtoto una piskali kwa mtu anashinda kuzitongoza mwanangu. Yeah, ninayechana hapa ni timkali wa vina. Ndio maana watoto wadogo wakija kwangu wanapima. Ndio maana kila siku na wala kakara pina. Ya, nachana. Ndio maana huyu brother leo mbona amenuna.
Hivi wewe cha upepo, unajua mimi nashindwa kuelewa sana mwanangu. Hivi wewe msanii au mwigizaji au mwizi mwizi tu? Hivi msanii gani kila siku kama maskani una rap? Si ukiwa wapi una rap? Kwa nini usiende studio kaachia ngoma, album nini kama wenzako wanavyoachia, wana hit song wanakuwa mastar. Lakini unakaa tu maskani kutupiga makelele maana tu yo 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 yo. Au nyinyi ndio marapa ambao mna rap chumbani? Studio mnashindwa hata kwenda.
Unajua brother, sio kwamba sipendi kwenda studio wala sipendi kwenda kuimba kwenye sehemu kubwa na zenye watu wengi, ila nikiona ile maiki, yani mavi yanagonga chupi, yani moyo unadunda, pia nikiona zile speaker ndio naogopa kabisa, naona kama nimekamatwa na polisi. Ndio maana siendi studio.
Ila mimi nakujua vizuri tu. Wewe huwezi ukaenda studio ukatoboa maisha hapa kwa sababu mwenyewe mtoto ni snitch sana. Na mtu ukiwa mwimbaji ukaimba wana nini huwezi ukapata msaada kwa maisha yako. Yaani wewe ni snitch mwanangu, kwa huwezi ukatoboa kwa maisha ya game ya music. Ili utoboe lazima ubadilike yani. Yaani bila hivyo huwezi ukatoboa.
Wewe snitch, unanijua vizuri mimi. Ah, hii ndio chance ya kuiba kitu ninachokitaka.
Wewe ibegi kachukua nani hapa?
Begi gani tena mwanangu? Mimi sielewi naona sasa hivi maskani hapa. Inakuwaje sasa begi achukua nani sasa?
Kwa hiyo ina maana huu cha upepo ndo amechukua ibegi sio?
Ah, kumbe kwa upepo hapa maskani. Ashakuuliza mwanangu. Yaani jana nilifuata kunijia mchongo wa begi. Na begi alisema unalo wewe, ila mimi nikakataa nikamwambia vipi? Mimi nikakuja Punch, la Punch rafiki yangu. Isitoshe, aliniambia kwamba ukichukua begi kuna pesa mwanangu. Nikamwambia ah, pesa za nini mwanangu, kuwa na utu mwanangu unajua? Ah, wewe kavipi acha mimi? Unakataa dili ya maana kabisa hiyo. Nikamwambia ah, mwanangu kuhusu hilo mimi nakataa, mimi nakujua vizuri tu mwanangu. Ila mwanangu cha ndo kachukua begi.
Basi kama ajui siku zote nguli haibiwi yani. Alafu sema master kitambo yani. Na umchongo wote nilikuwa naujua mapema tu. Ndio maana nikaibuka maskani ile begi nikajionyesha siku zote yani. Ila fresh tu. Asichokijua ni kama usikuakiza.
Kama riziki anatoa jaa, basi tu struggle tusikate tamaa. Ipo siku tutapata ela, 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 ela. Nite punch, punch.
Bwana, Kila kitu kimeenda sawa, kwa sababu mimi ni mtu mtukufu, mwema, pia ukinipa kazi yako haraka sana naifanikisha, kwa maana mimi ni mwizi na nimesomea kwenye chuo kimoja kinaitwa Robbery International School Gauge. Kwa hiyo nimeshafanikisha kuchukua ule mzigo, na hapa nisiongee sana, kwa maana nimetoka kumwibia Panchi sasa hivi, yani nimeacha msala, na nikirudi sijui atanifaa kitu gani. Kwa hiyo mzigo huu hapa, nahitaji changu ili nijichenge.
Hongera sana. Umenifurahisha sana leo. Lakini kabla tujaingia katika yale makubaliano tuliyokubaliana, nipe kwanza begi nikague.
Mbona kama naijua eh? Alafu mbona sio maagano yetu haya? Maagano ni kwamba nikuletea mzigo tu, nichukue changu niondoke. Vipi unataka ukague? Je, ukikosa ambacho unachokihitaji?
Wewe usijali. Zawadi yako iko pale pale. Kikubwa tu nipe hiyo begi nikague.
Nakupa tu kila upande.
What?
The order, the order, impossible.